Wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Ashhadu an la ilaha illa Allah waliyyu salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa nabiy ta'ala fi kitabihi al-karim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika humul mu'minuna haqqan. Sadaqallahu al-azim. Kwa ufupi, ndugu zangu, nimekuwa mkueni katika maamkizi mazuri, maamkizi ambayo hayapatikani isipokuwa katika Uislamu. Yako maamkizi mengi duniani, watu wanamkuana, habari yako, how are you, fine. Haya ni maamkizi. Mambo vipi, freshi. Haya ni maamkizi na yamezoeleka katika maisha yetu. Lakini maamkizi ambayo tunayatumia hivi sasa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, haya ni ya aina yake, ndio Mungu aliyoyachagua kutupa sisi. Ya ayyuhalladhina amanu idha huyitum bitahiyatun fahayyu biahsan minha au rudduha. Nyinyi mlioamini, kwa wale walioamini, lakini wao wakitaka kuamkuana na Mungu ndio ameambia hivyo, idha huyitum bitahiyya, mtakapotaka kupeana salamu, kujuliana hali, basi amkuaneni katika maamkizi mazuri yatokayo kwa Allah. Na utaona jinsi yalivyopangika haya maamkizi menyewe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaona mpango huo, wewe unaufasirije? Sasa tusije tukaichukulia salamu hii kama salamu za Kiswahili. Salamu alaikum. Maana kuna salamu za Kiswahili, salamu alaikum, unakosea sana, kwa sababu haya ni maamkizi matukufu. Mungu ndiye aliyeyatukuza. Wewe usiyatamke Kiswahili, usiyatamke Kiswahili kijanja janja. Na unapoamkua kwa kumwamkia Muislamu mwenzako kumtakia hili, ujue kwamba unafanya ibada na kuna vitu vinatoka ndani ya nyoyo. Ma min muslimaini yaltaqiyani wa yatasafahani illa ghafara Allahu lahuma qabla yatafarraqa. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waislamu, kama ni shambani, ofisini, barabarani, wapi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ukampa Muislamu mwenzako namna hiyo na ukamshika mkono kwa dhati kabisa, sio kwa nia nyingine. Maana kuna salamu zingine mtu anaweza akakupa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, lakini ana nia ya kukuua, ana nia ya kukutoa duniani, ana nia yake ufilisike, nia yake wewe uishiwe, nia yake ufukuzwe kazi. Sasa ziko salamu za namna hii, hii haiwezekani hivyo. Kwa kuzitengeneza nyoyo, salamu yenyewe tunatengeneza nyoyo zinakaa sawa sawa. Wanashikamana mkono hivi, illa ghafara Allahu lahuma qabla yatafarraqa. Mwenyezi Mungu anaondoshea, anawasamehe mijidhambi midogo midogo kabla hawajiachiana. Kuna madhambi ya macho, madhambi ya ulimi, madhambi ya masikio, hayo ndio. Kuna madhambi mengine babu kubwa, haya yanataka tauba ya kweli, tauba ya kweli. Yako madhambi, mijidhambi wana washirikina, wachawi, wazinifu, haya yanataka toba ya kweli. Umeshanielewa? Kwa hivyo Waislamu watukufu, mkao wetu huu tuliokaa hapa kuanzia jana, Ni ibada, na tumekaa hapa kwa sababu ya dini. Hakuna biashara hapa mtu aliyemletea mwenzake akambadilishia kwamba we nunua hiki na we nunua hikile. Hapana, tumekaa hapa kwa mkao wa dini, na nawaomba kwamba fikira zetu ziwe hivyo hivyo kidini, na tuwe na makusudio ya dini, na tuwe na ikhlasi katika jambo la dini. TUKIFANYA hivi tutaipata nusra ya Allah. Mungu atatunusuru. Ameahidi Allah, ukifanya kazi yake kisawasawa kwa dhati kabisa, ukaifanya kazi ya Mungu anavyotaka yeye Mungu kwa mpango wake, basi Mungu ameahidi nusra. In tansurullaha yansurukum, in tena kwa sharti, in tansurullaha yansurukum. Kwa hiyo ndugu zangu, wazee wangu kutoka sehemu mbalimbali katika nchi hii ya Zanzibari, nchi yenye neema, yenye sifa ya Uislamu toka zama zile za mababu zetu, sisi tumekutana hapa ni kwa mpango wake Allah. Wallahi hakuna aliyepanga haya isipokuwa ni nani? Na yeye ndiye aliyepanga kwamba atatukutanisha hapa. Na nakuomba ndugu yangu uliyeko katika uwanja huu, uliyeko katika maeneo haya, elewa kwamba Mungu kakupendelea kukupa nafasi hii. Hii ni chance adhim, ni nafasi tukufu Mungu amekupa, itumie vizuri kwa haya masaa ya masiku mawili, masiku matatu. Tenda wema, fanya kweli, fanya vizuri, alafu utaona Mwenyezi Mungu atakavyokuletea nusura yako wewe katika maisha yako. Kazi ziko nyingi duniani za kufanya, wazee wangu, ziko nyingi sana. Kulima ni kazi, kulima hivi ni kazi, kutembea, kufanya biashara ni kazi. Mpaka leo hata kucheza mpira pia imekuwa ni kazi, tena wanalipwa mapesa mengi wacheza mpira. Na sisi humu tunamiliki vilabu na ni wanachama wa vilabu na tunatoa michango, watu wanalipwa hasa mamilioni, watu wanachukuliwa kutoka nchi mbalimbali bila kuangalia huyu ni nani, huyu ni nani, kabila gani, ana dini gani, pagani, twende, anayeabudu moto twende, mradi tu aje achezee timu yako, na ikishinda wewe basi furaha kubwa sana. Yanafanyika na wanayafanya Waislamu, ndivyo sivyo? Hizo ni kazi, hizo ni kazi. Lakini kuna kazi zingine ukizifanya Mungu anafurahi sana sana. Kwa mfano, nichukulie mfano kwa sahaba mmoja mkubwa tu. Huyu sahaba ni mkubwa, mwenye daraja kubwa katika masahaba ambao walikuwa ndio wanafunzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa ya Mtume huyu bwana amechukua mambo mengi sana, na tunakuta kwamba katika mashekhe zetu waliotangulia na waliotutengenezea mambo haya wakatuelisha muhadithin, utakuta kwamba huyu bwana wanamsema sana alivyokuwa mwenye falsafa nzuri, naye si mwingine Abdullah bin Mas'udi radhiyallahu anhu. Huyu siku moja alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam swali moja, likafuata swali la pili, likafuata swali la tatu. Hivi hivyo si katika wanafunzi wake Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu wanataka kujua dini bwana. Abdullah bin Mas'ud anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ewe Mtume wa Mungu, kazi gani mimi nikifanya katika maisha yangu Mungu hufurahi na inampendeza sana Mungu hiyo kazi mbele yake? Ayul amal ahabbu ila Allah. Sikiliza majibu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bila shaka tunaweza kujua kwamba labda umeajiliwa, umekuwa jeshi, umekuwa polisi, umekuwa hakimu, ndio kazi kama hivi. Sisi leo hii tunaona mara nyingi hawa walimu wa madrasa hawa ni baadhi ya sehemu ndio wanakuwa wana muhimu sana Wenye kuelimisha watoto wa Kiislamu Qur'ani, kuhifadhisha Qur'ani, kufundisha fiqhi, kufundisha hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani utakuta kwamba daraja yao ni nyepesi sana ndani ya mawazo ya Waislamu na katika nyoyo za Waislamu. Na hususan mtu ukifanya kazi ya dini kwa zama tulizonazo leo, huna uzito sana kama atakavyokuwa na uzito mtu mwingine. Umeshaelewa? Sasa ndio kazi zinahesabika. Kwa mfano mtu amekwenda kwenye baraza la kahawa, watoto wake wawili watatu walikwenda Amerika, lakini kazi wanayofanya kule haijulikani, ila wanamletea taarifa, baba tuko huku wazima, wako wengine England. Kazi wanaoifanya kule yeye baba hajui, na watakaporudi wanakuja pengine zawadi zawadi hivi kidogo na senti. Basi fahari kubwa, na wamebadilika, hata mazungumzo yamechange. Mtu amekwenda Amerika, sasa anakwenda kuzungumza, ana lugha ya kule imeshamchukua, imemuathiri, na akirudi huku pia anazungumza hivyo hivyo hata kwa baba yake, father. Mnacheka nyumbani tunazungumza. Hii ndio tablighi na hii ndio ijtimai, maana yake ndio hiyo. Tunakumbushana mambo ambayo tunatakiwa tukayafanyie kazi sisi, na kila mmoja afanye tablighi. Hii sio kazi ya kina fulani na fulani, tunakosea. Sasa baba atajifaharisha, anasema oh, nipe kahawa. Yuko kwenye kahawa, sema kijana wangu amesharudi kutoka alikuwa huko miaka 10 karibu, yuko Ulaya huko nani. La, lakini bwana imekuwa mtihani sasa. Imekuwa mtihani nyumbani hivi, hata Kiswahili sasa hivi hajui tena. Yani kumbe baba hasemi kwa kusikitika, anasema kwa kujisikia raha kwamba mwanae sasa ana maendeleo makubwa, sasa hivi hata Kiswahili anakishindwa mtoto, maana ukizungumza naye basi huzungumza maneno mawili mawili matatu tu kuingiza uzungu, wewe utamsikia. Na kizungu chenyewe anachozungumza bwana ni kama ile amia ya Waarabu ambayo sio fusha inayofundishwa darasani, na huko nako anaongea ile America na my father na. Hizi zote ni kazi, au mnasemaje? Sio kazi hizo? Si kazi hizo. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambiaje Abdullah bin Mas'ud, jawabu analopewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ayul amal ahabbu ila Allah, kazi gani mimi nikifanya Rasulullah inapendwa mbele ya Mungu na Mungu anaifurahia kazi hiyo? Jawabu la Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa, akamwambia hivi, as-salatu ala waqtiha, Bwana, kazi anayoifurahia Mungu sana katika maisha yako wewe Abdullah bin Mas'udi na mwingine yoyote yule atakaifanya, basi hakuna kama kusali sala juu ya wakati wake. Unaona jambo dogo hilo? Hiyo kazi hiyo unasemaje? Mashekhe mnasemaje hiyo kazi ya kusali? Kazi ya kusali peke yake, kwa sababu kazi ya kusali peke yake ile imewekwa katika maisha ya Muislamu kumtengeneza na kumkurubisha yeye na Mola wake, na pia kubadilisha baadhi ya mambo. Muongo ni yeye, fitina ni yeye, kuchungulia wake za watu yeye, kukonyeza mabinti za watu yeye, mara huku kasingiziwa hivi, akikaa kwenye magenge maskani yeye ndiye anayejua taarifa za watu, fulani kagombana na mkewe, fulani kafukuzwa kazi, fulani imekwenda vile, na huko sijida iko, na akiingia mzee Allahu akbar, nasali dhuhuri. Kweli unaifanyaje hii kazi? As-salatu ala wakati, tunaweza kuona ni jambo dogo. Abdul Masud akaambia hivyo, lakini kwanza tukisimama hapo tu kwanza kwenye hii kazi ya kusali, na Mungu mwenyewe anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Sema hapo tu. Kwa hakika, kwa dhati, hii sala hii ukisali kwa mpango wake Allah, sio kwa mpango wako. Maana kuna mtu anaswali lakini kwa mpango wake. Dhuhuri unaiweka mahali pasipo, lasri unaiweka mahali pasipo, subuhi unaiweka mahali pasipo. Huu ni mpango wako, na kweli unawaambia watu mimi huswali, mimi naswali, lakini kwa mpango gani? Matokeo yake haikusaidii wewe, uko vile vile. Kama ni muhogo utachemsha sana au hivi, na wewe utaswali sana, huna mabadiliko. Sifa yako itakuja kuwa mbaya, kwa sababu kuna baadhi ya vitendo utafanya kwa sababu umeshakuwa sugu, hauna mabadiliko. Wale wengine huko mitaani Waswahili wanasema Afadhali asiye bwana, tusioswali au wenye kusali wenyewe ndio hivi. Unajua umeletaje hapo? Hiyo kazi umeifanya inavyotakiwa? Ni kwamba hujaswali kwa mpango wake Allah. Hujaswali kwa mpango wake Allah, umesali kwa mpango wako. Na tulio wengi ndugu zangu, majority yetu tunaingia msikitini kweli, lakini kwa mpango wa namna gani? Ndio unakuta kwamba ile nuru, ile sala inakusudiwa nini? Inna salata tanha, sala inaposaliwa tena kwa taukidi, kwa mkazo, hebu iswali kwa wajibu wake, kwa utaratibu wake, kwa mpango wa Mwenyezi Mungu. Tanha.
Wallahi raha.
Sala inakukomboa, inakuzuia. Sasa kwenye mambo gani? Anil fahishai.
Kijana anajitosa akiuliza mtaani, bana, mbona unaona huyu bibi atakuzalia kweli?
Nani asiyejua fahishai hapa? Tunajua fahisha ni nini? Uchafu wote, ghasia zote, aibu zote, fedheha zote, dhalala za duniani zote.
Ah, suna ya mtume hiyo.
Tanha, ile sala ukiswali kwa mpango wake Allah, Mungu anakutoa huko.
Bwana wewe, hakuna
Inakuwaje wewe mwenye kusali mtaani unakuwa na skendo za ajabu sana? Kwa nini? Skendo za fitina, wewe ndio wewe. Ukizungumza maneno yako yanafarakanisha watu. Wewe huwezi ukasema neno likaleta islahi baina ya watu na watu, bali ni kuvuruga. Kuna mfalme mmoja wa Maghazali anasema aliota yeye katika ikulu, kaota meno yote yameng'oka, yote yamebaki jino hili, yamebaki jino moja. Sasa ule mfalme tafsiri ya hii ndoto akawa hawezi. Nisikilizeni mabwana, kuna mambo mengine ambayo ndio nikamwambia hivi, tumekaa hapa sisi tunazungumza dini na tujadili dini, na kila mmoja ajihisi kwamba yeye anatakiwa kufanya kazi ya dini, uwe polisi, uwe hakimu, uwe mkuu gani na nini. Elewa kwamba katika sehemu ya maisha yako iwe sehemu ya dini, utakwenda kutoa statement mbele ya Allah kwamba na mimi nilifanya kazi yako ya Allah, kwa sababu mambo mengi yanaanzia pale kaburini. Ukishafukiwa tu, si ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akifukiwa mtu, lile tuta lile husimama kando yake. Mtume anasema istaghfiru li akhikum wasalu lahu tathbita fa innahu alana yusal. Jamaa, muombeeni msamaha huyu ndugu yenu hapa mliyemweka hapa. Wasalu lahu tathbita, na mumuombee ithbati. Ithbati ya nini? Fa innahu alana yusal. Sasa hivi anaingia kwenye maswali, anaulizwa dini yako dini gani? Mungu wako nani? Kibla yako wapi? Haya mambo yanatakiwa ithibati. Inatokea hapa duniani, umefanya nini? Na pale wanapita wote wote wote, rais atapita, waziri atapita, mbunge atapita, maskini atapita, fukara atapita, tajiri atapita, ataingia pale na maswali haya atakutana nayo. Sasa kuna muhimu ya kujua kwamba vikao vya fi sabilillahi, tablighi hii, tunahimizana kwamba sisi wote tufanye kazi hii. Kila mmoja anzia kufanya kazi ya tablighi kwenye nafsi yako wewe mwenyewe. Ikataze nafsi yako maovu, izuie nafsi yako maovu, iamrishe nafsi yako mema, kwani utakapoondoka wewe utaondoka peke yako. Hawa wengine wanaokusifia sifia hakuna atakaye kuwepo, wallahi lazima utabaki peke yako hapa. Sasa yule mfalme ile ndoto ikampa tabu. Ni nini maana yake sasa? Anawaambia wale kabineti yake, jamani, mimi nimeota ndoto, meno yote yameng'oka mdomoni, lakini nimebaki jino hili moja. Sasa sijui mabwana, hapa ndio tutaweza kuona pia na watu maisha yao na wanavyoishi, na hizi habari za kulingania na kusema hao wakubwa zangu waliopotangulia kutoa taarifu hii wamefanya vizuri sana. Maana yake watu wengine wanafikiri kwamba tablighi hii ni kusema. Shabaha yetu sio kutoa mawaidha, ni kualikana sisi tuingie katika amali, tuingie katika vitendo. Vile vitendo vitakutengeneza kama vile unavyosali, ile sala itakutengeneza wewe. Kwa mfano sasa hivi toka umekuja hapa, kuna wengine tahajudi hawaijui, majumbani hawasali ile kiamu leili, kuna wengine hawasali. Umeiona hapa sasa, mtu asije akasema Mtindo wa tablighi fi sabilillahi, ukienda Kidoti mtaswalishwa usiku, mnasimamishwa usiku, alafu inaombwa dua huku mnalia. Sio maana yake hiyo. Hiyo ni sehemu ya tamrina, mazoezi, kwamba wewe ukitoka hapa nyumbani kwako ikifika saa 9 usiku, simamisha mkeo, watoto wako, simameni mwambie Mungu shida zenu na haja zenu. Wewe utamwambia binadamu haja leo, leo utamwambia atakusaidia, kesho wallahi atachukia, atakusema. Lakini ukimwambia Mungu, Mungu anafurahi. Ukimwambia kila siku na ukamlilia kila siku. Hebu jaribu kumlilia mwanadamu sasa, nina shida. Anasema bwana, usiniletee nuksi bwana, tafadhali, unaniletea mkosi bwana. Lakini Mungu atakwambia hivyo? Nauliza, Mungu atakwambia hivyo kwamba usiniletee nuksi, usinichurie mimi, unanililia nini? Watu wasomelia usiku hapa. Yule mfalme ameitisha kabineti yake ile, akamwambia jamani, mimi nimeota mwenzenu meno. Huyo ndio bwana mkubwa mtawala, anasema meno hakuna mdomoni, yameng'oka yote, mbaki jino hii. Sasa wale nao wale mawaziri wake wasaidizi wake wakashindwa, kusema no, mkubwa, sasa bosi, hii ngumu. Sasa hii inatakiwa tafute wenye elimu, wenye elimu hii wanaweza kutusaidia. Sasa tafute. Walikuwepo wanachuoni katika zama za huyo mfalme, lakini hasa wanachuoni wenyewe kila mmoja ana namna zake. Wako wenye jazba, wako ambao wana misimamo yao mikali mikali tu kuonyesha kwamba yeye ajali, yeye ni dini. Basi akaletwa mmoja. Unajua mtu unapopelekwa Ikulu unakuwa na maswali mengi kama hujajua kwamba ni agenda gani inaitiwa. Unasikia bwana, kwanza utakuwa na raha bwana, jiandae, leo unaitwa huko Ikulu na mkuu wa nchi anakuhitaji. Utabadilisha hata mavazi, kama huna utaazima. Si unakwenda kuonana mkuu? Kwa mkuu wa mkoa tu, si mheshimiwa yuko hapa? Watu wakiambia unaitwa na mkuu wa mkoa leo, si utabadilisha bwana mambo, uende ofisini, utakwenda ofisi ya sasa yule bwana alipoitwa kenda, alipofika pale akaambiwa, mfalme anasema bwana, mimi nimeota meno mdomoni yote hakuna, lakini sasa limebakia jino hili moja, yameng'oka yote. Sasa tumekuita wewe ni mmoja katika wanachuoni, tusaidie mimi. Maana yake nini hii ndoto? Kwa sababu inamvuruga kisaikolojia mfalme. Yule shekhe akasimama kwa jazba ile ile, asema una nuksi wewe. Anamwambia mfalme. Mfalme akauliza, mimi nina nuksi? Una balaa katika familia yenu, watakufa wote ndugu zako, utabaki peke yako. Mnasikia huyo shekhe huyo anamwambia mfalme hivyo. Sasa wewe unamwambia mfalme ana nuksi na mfalme ana balaa, atakuacha? Mimi nakuuliza, atakuacha? Sasa si anatoa tu ishara kwa watu wake, bwana mpelekeni kando huyu bwana amekosa, sijamuelewa mimi. Akatafuta mwingine, huyo aliyetafutwa naye akaambiwa, bwana tahadhari, uende kule, lakini sasa tumeona kuna mwanachuoni mmoja nginja nginja aliyokuwa nao na mazabania wale, hatujui huko, wewe na wewe nenda. Kwani kuna nini? Nenda. Fanana na Khadija hivi sasa.
Amefika pale, mfalme
Tuseme yale yale kwenye kikao cha mfalme. Kama umeoa mke kwa sababu ya uzuri, mtu hii ni taarifa ya mfalme.
mimi nimeota mdomoni meno yameng'oka yote.
Limebaki jino moja. Sijaelewa maana yake. Sheikh, naomba usaidizi wako. Yule shekhe akasimama akampa mkono yule mfalme, akamwambia mashallah, alhamdulillah rabbil alamin, una neema kubwa katika familia yenu. Haya, sikiliza sasa. Neema gani bwana? Mwenyezi Mungu amekujalia wewe utakuwa na umri mrefu kuliko ndugu zako wote. Hebu jaribu kukompea ile, ilete ile, ilete ile, ilete ile. Umeelewa? Yule alichukua njia nini? Balaa tupu unazo wewe, watakwisha ndugu zako wote. Huyu yeye akasema mashallah, una neema kubwa ndani ya familia yenu, wewe una umri mrefu. Sasa umri mrefu maana yake ni kwamba watakufa wote, utabaki peke yako, ile ile ya yule. Lakini alivyoileta ameiletaje? Hili nasema Maamiri wa fi sabilillahi, sisi tunafanya kazi kwa uweledi na tunafanya kazi kwa misingi ya taratibu za saikolojia na pia kwa misingi ya usuli wa dini. Ud'u ila sabili rabbika bilhikma, kwanza busara itangulie, walmauidhatun hasana, na mawaidha yako yawe mazuri. Sasa kuna jopo la watu wengine wanasema hawa tablighi waogaoga hawa. Sio kweli hayo maneno, wewe sio kweli, na dini haipelekwi namna hiyo. Yeye Mtume mwenyewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam angelikuwa ni mwenye jazba na nini, Mungu mwenyewe amemwambiaje? Fabi rahmati minallahi linta lahum. Umesema kwa rehema Mwenyezi Mungu wewe umekuwa social kwa watu, unakubalika, watu wanakusikiliza, watu wanakaa na wewe, wanakuuliza, wanasoma, wanaelewa tabia zako jinsi ulivyojiweka. Walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik, ungekuwa wewe ni mtu mgumu, umekaa tu, yaani saa zote wewe serious tu, wewe saa zote sitaki kucheka na mtu mimi, saa zote wewe mkakamavu tu, wewe una jazba ya dini tu, wewe lanfadhu min hawlika. Ukitaka kutoa salamu, salamu alaykum, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mtu yoyote ashasema atakwenda motoni. Ukizungumza hivi, motoni, mtakwenda motoni, hapana mchezo. Sasa bwana, Mungu ameumba pepo pia ipo. Sasa kwa nukta hii, yule mfalme alifurahi, akajua kwamba jambo inaipata, lakini baadaye alimsamehe yule pia, asema yule alijibu sawa, lakini njia alizotumia sio ya huyu. Umenielewa? Njia aliyoitumia sio ya huyu. Sasa Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu, kazi aliyojibiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bwana, swali swala kwa mpango wa Allah, utaona kazi zako na wewe zitakavyokuwa nzuri. Sasa hapa ukifanya interview kwa sisi tuliofika hapa majumbani mwetu tunavyoswali, kila mmoja anaswali kwa mpango wake. Mabwana, fi sabilillahi, tunapoambia vikundi viende, maanake kuna watu ambao tunatofautiana kama wazo. Amiri Ali hapa amezungumza akasema, mimi nimemaliza form 4, namnukuu, maliza form 4 nikaingia katika kazi ya fi sabilillahi. Hiyo kazi ya fi sabilillahi hakupata muda tu wa kufafanua. Unakaa msikitini saa zote 24. Humo msikitini utaswali fardhi, utaswali sunna, hakuna kutoka kwenda nje. Na ukitaka kutoka msikitini unaomba ruhusa kwa amiri, mimi nataka kwenda chooni au nataka kwenda kununua kitu fulani. Kama kuna mtu amepangwa kwa shughuli za khidma, yeye ndiye anafanya kazi hizo. Kwa nini inakuwa hivyo? Kwa nini? Msikiti ndiyo bahari yenye nuru ya kuweza kusafisha moyo. Sasa zile amali utakazokaa unayofanya wewe kwa muda wake, kwa mpango wake, wewe unasikiliza maneno ya Qur'ani, unasoma Qur'ani, unasikiliza maneno ya fadhila, tofauti na yule mtu ambaye anamaliza kuswali dhuhuri, Sheikh Mnemo, akitoka anakwenda anarudi kwenye maskani yale, anakwenda kuendeleza mambo mengine ambayo hayakuwemo. Kama ni kusengenya atasengenya, kama ni kuminyia macho wake za watu ataminyia macho. Maana Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe ameshakataza mambo ya njiani njiani, maskani hizi wanaokaa watu vijiwe, wanaitwa vijiwe kwa Kiswahili. Iyakum wajulusu ala turuqat, jiepusheni kukaa majiani majiani hivi. Kuna mtu mmoja akamwambia Mtume ya Rasulullah, sisi hatuna jingine, tunakaa sisi kwa sababu ya kubadilishana mawazo na hivi. Sasa Mtume akawaambia hivi, sawa, mkiweza fanyeni kazi ifuatayo. Kwanza, ghadhul basara, macho yenu muyainamishe kuangalia mambo ya watu. Sasa mimi nakuuliza hapo, Mtume alikuwa anasema wakati ule hakuna wenye kutembea uchi. Kwa leo inawezekana?
Inawezekana? Umekaa hapo kijiweni, wanapita kina mama, kazi huyu ameolewa, mbona amekonda, ameacha nini? Asema kwanza hilo, alafu urejeshe salamu kwa wale wanaopita, assalamu alaikum warahmatullah. Jamani nyinyi, mimi kwa uzoefu wangu, maana mimi nimejiunga fi sabilillah toka mwaka 1975. Sasa hii mimi nimetembea hii East Africa hii, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Zambia, tumefanya kazi Somalia. Sasa kuna mambo mengi mimi nimejifunza, nikaona hii salamu tu yenyewe, salamu tunayosema hii salamu niliyotanguliza kuisema ina mgogoro katika miji ya watu. Umeshanielewa? Unaweza ukapita sunna ya Mtume, sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jamani, tuko pamoja? Mimi sipendi nisimame hapa niwapotezee muda nyinyi, nitapata dhambi nikawa natoa maneno hayana manufaa kwenu. Afadhali nikae muendelee na amali zingine. Sawa mabwana? Na nyinyi pia mtapata dhambi kama mimi hapa nazungumza. Kwanza mmeona kuna mota imefungwa huku, natumia mapafu. Kwa hiyo naomba muwe pamoja na mimi katika haya ninayozungumza. Nikiona kwamba hamko na mimi kisaikolojia, mimi nakaa chini. Mmenielewa? Tusipoteze muda, kwa sababu Waingereza si wana methali wanasema time is money, na Waislamu nao wana methali, sio wale tu Waingereza, wanasema alwakti kasaif illam taqtahu qatak, muda ni kama upanga, kama hukutumia utakutumia. Mmenielewa? Watu wanakaa majiani, unaweza ukatoa salamu usitikiwe. Wanaangalia na standard ya watu ambao unawatolea salamu, watu wa aina gani. Wamekaa watu kimwinyi, wanataka salamu pia wapewe na mtu mwenye hadhi ya wao. Wewe ukija tu ukajipendekeza kwamba nakamilisha Uislamu na suna ya Mtume, ukatoa salamu, watu watakuangalia macho hivi, alafu wataendelea na shughuli zao. Na wewe ukikazana, salamu alaykum bwana, tumeshakuitikia bwana, wewe nenda zako. Umeona hiyo? Au hayako katika miji yenu nyinyi? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, hiyo kazi hiyo, mkae hapo mfanye kazi ya tablighi. Kwanza amrisheni mema na mkataze mabaya, kila mnayemwona anapita. Tunayafanya hayo ndugu zangu, na ukijaribu kuthubutu wewe watakupeleka polisi. Bwana, kuna mtu mmoja hapa mtaani anatutia tabu bwana. Sasa imekuwa dini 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 bwana, badala huko msikitini, sasa imekuwa hapa tamjiani bwana, anatupa shida. Na hasa wakikuona kama hivi sasa, wewe ni mtoto tu wa fulani, baba yako naye hajulikani, kama Waingereza wanasema from nowhere, yeah. Hujulikani julikani hivi, alafu ukachipuka mitia kilemba kama mimi ukaja msikitini, basi inshallah wazee wangu, baada ya muda fulani tutakuwa na mazungumzo ya dini. Bwana angalia huyu wa nani? Wa nani huyu? Haya ndio mambo tunabidi tukumbushane. Rudi nyumbani, karekebishe kwanza kwenye familia yako, weka sawa na bila jazba, bila nini? Bila jazba, bila kugombana na mtu, kwa sababu yategemea sisi katika East Africa hii, Zanzibar, Tanganyika, Kenya, Uganda, mambo yetu yanafanana. Nikisema hivi maamiliani, ndoa za watu zinakaribiana. Kuna ndoa za Kiislamu na ndoa za Kiswahili na ndoa za Kiarabu na ndoa za Kihindi, na kuna ndoa ambayo hii ni ndoa ya Kiislamu inafuata taratibu za Kiislamu. Sasa kwanza wewe uliwahi kuona wapi katika kuoa? Na maana kulisema hili, maana yake kwamba wewe utakapokwenda kufanya tablighi kutoka ijtimai ya Kidoti kwa mke wako ni ngumu sana. Inabidi uwe na plani Kubwa, kwa sababu ulivyomwoa yule mwanamke hukumuoa Kiislamu, ulimuoa Kiswahili, ndoa yenu ilifanyika Kiswahili. Kwa hiyo maisha yenu mkaishi Kiswahili mpaka watoto wamezaliwa katika misingi ya Kiswahili. Na Mtume anasema kullu mauludu yulad ala alfitra, mtoto yote anazaliwa automatically katika tauhidi. Fa in abawahu yuhawidanihi au yunasiranihi au yumajisanihi, wazazi baba na mama waliyemzaa huyu mtoto watakavyojiweka wao ndiye atakuwa hivyo yule mtoto. Kama ni Mayahudi atakuwa Yahudi, kama ni Nasara atakuwa Nasara, kama ni Majusi atakuwa Majusi, kama ni mtu wa kuabudu mioto ataabudu mioto, kama ni pagani atakuwa pagani. Kwa sababu yao msingi wake ukoje? Ndio maana hiyo mabwana, hii tablighi inatuhimiza kwamba kila mmoja aifanye. Fanya nyumbani kwako. Mimi siwezi kuja kumhubiri mkeo wala mwanao, wewe mwenyewe fanya kazi hiyo. Qu anfusakum wa ahlikum nara, linda nafsi yako na linda nafsi ya mkeo, linda nafsi ya mwanao, linda nafsi ya mjukuu wako, linda nafsi ya mjomba wako, msiingie motoni. Utalinda vipi? Ndio maana ya tablighi bwana, kwamba kila mmoja ifanye. Lakini kama tutakuwa tunaonyesha vile, pale msikitini kwetu wamekuja wale jamaa gani? Si wale wenye kufunga vilemba wale hulala msikitini. Na mimi leo waliniambia, ingawaje sina interest sana mimi na mambo yale. Wewe ni Muislamu wa kabila gani? Unasema huna interest na mambo ya kuamrisha mema na kukataza mabaya. Interest yako ni nini? Manake utakapomwendea huyo mkeo kutoka Kidoti, manake tunakusudia kwamba ndio tablighi tukaifanye, tutakuwa na amani, hakuna wezi, hakuna majambazi, hakuna mafasiki wa kuleta shoti za kujaza watoto wa watu mimba, itakuwa hakuna. Kwa misingi hiyo tutakuwa na utii, tutakaa vizuri kwa salama na amani, na kila mmoja atamtakia kheri mwenzake, ndio maana yake, lakini bil hikma. Sasa hikma yake ni nini? Ikiwa huyo mwanamke mwenyewe, kuna posa za siku hizi, mtu anatafuta mchumba. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mwanamke kuna mambo mane ambayo huolewa kwayo. Tunkihu almar'atu al-arba'i au bi arba'i, anaolewa kwa mambo mane kwayo mwanamke anaweza kuolewa. Kwa uzuri wake mwanamke, uzuri umefurahia kwamba mwanamke huyu amekaa safi na nini na kitu kama hicho, mrembo na hivi, hiyo ni suna, umekubalika. Pili, ukoo, family, pia unaangalia pengine ukoo ule, alhamdulillah, mashallah, kuna mtu mmoja yuko mle mwadilifu, muungwana na vitu kama hivyo. Tatu, mali. Na hili lakini sasa hivi hili la mali, ingawaje kuna watu wanalizungumza sana. Utakuta mtu kamwoa mwanamke alomzidi umri mkubwa tu, lakini sasa kwa huyu mkubwa pengine ana chochote, ana njuruku. Njuruku unajua maana yake? Fedha, ana, unasikia bwana? Sasa kijana anajitosa pale, akiulizwa mtaani, bwana, mbona umeona huyu bibi atakuzalia kweli? Suna ya mtume hiyo. Khadija bwana we, hakuna wa kufanana na Khadija hivi sasa, tuseme ule ukweli. Wewe utakayempata huyo bibi ana masharti. Samahani kina mama, siseme hivi, wapo, si kama kwamba hawapo, wapo, lakini wachache, ambaye atakuja kuambia bwana, mimi nina nyumba 10 hapa Unguja na kukabidhi ziwe, utakuwa chini yako. Nina shamba huko Matemwe, litakuwa chini yako. Alafu benki nina pesa milioni 10 zitakuwa chini yako. Alafu nina gari 3 ziko zimepaki pale, zitakuwa chini yako. Wachache kuwapata namna hiyo, labda akikupata wewe anakupa masharti. Sasa sikiliza wewe kijana, wewe utakuwa hapa katika mji wangu, utakuwa mme wangu, umalize shida zangu, lakini sipendi ni ukuone macho tena unapepesa hivi. Umeelewa? Kila kitu utapata, suti utapata, kulala nyumba ipo, au sivyo? Sasa mimi nauliza, huyu kaoa kaolewa? Huruhusiwi na kutoka pale kutaka kwenda kutembelea. Mimi nakwenda darajani, subutu. Utatoka kwa ruhusa yule mama, na pengine mtoke naye.
Sogea zaidi kwenye naomba asikie.
Anaolewa. Kwa hivyo mwanamke Mali. Sasa nimelisema hili la mali ni wachache, alafu yuko jambo la dini. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhfaru bidhati din tarbat yadaka, chagua dini utapata kheri kubwa ndani ya maisha yako. Sasa tufanye interview hapa kuulizana, wewe mke wako ulimuoa kwa vigezo gani? Ndio tunaweza tukapata familia bora. Utakuta kwamba umeoa wewe kwa vigezo vya mali, mali zinawaishia watu wanafilisika mabwana, au mnasemaje? Kama umeoa mke kwa sababu ya uzuri, mtu anachuja. Kuna watu wengine hata dini hakuna, sasa anachuja. Unakuta mwanamke ana rangi kwenye mwili kama nyumba, hapa kuna rangi nyingine, huku kuna rangi nyingine, huku amekarabati vingine, lakini sasa maumbile ya Mungu alivyoyaumba. Wale kuna fundi wa magari hapa anayejua kunyoosha magari. Kuna kitu kinaitwa fila kwenye gari, unaponyoosha bodi unaweka fila kutoa ile mikunjo na mabonde. Sasa na binadamu anapozeeka, hasa wanawake, hizi nyama zinateremka hivi. Sasa ili kuzirudisha unajitahidi kupakapaka vitu mbalimbali, lakini inashindikana, inashindikana kwa sababu sio nature yake. Wewe unatia puti. Mswalieni Mtume. Sasa kama ulimuoa mwanamke kwa sababu hiyo, anachuja. Lakini kama ulimuoa mwanamke kwa sababu ya dini, mtaishi Kiislamu kweli. Na sasa hivi wewe kwenda kuzungumza na mkeo kuhusu dini ni rahisi. Lakini kama ulimuoa mwanamke Kiswahili, mlipiga michiriku kwanza, alafu taarabu kwa wingi sana na mkesha na nini, halafu kuna nyimbo zingine za kejeli, sijui kaja somo yake kamwimbia Zainabu naolewa, wanaume sio watu. Sasa hayo, huyo Zainabu ndio anaolewa kesho, lakini sasa eti ndio anafundwa, unaolewa unakwenda kwa mume Fatuma, nenda, wanaume sio watu, tahadhari. Sasa huyu anaweka akilini ndio kaolewa. Sasa hiyo ndio ndoa inaitwa ndoa ya Kiislamu hiyo. Haya, huyu mwanaume naye kesho anayekuja kuoa, wapambe alionao ni jamaa zake tu mtaani, washikaji zake maskani, ndio wanampa nasaha, wanamwambia basi wewe twende, usiwe na wasiwasi, usiogope demu. Wewe demu atakutisha nini bwana? Akikuzingua unazingua. Huyu naye anakwenda na mawaidha hayo, ndio wanakwenda kufunga ndoa. Sasa wakifika kule, yule shekhe aliyeletwa kusimamia ile ndoa yenyewe, kama ni kwa kadhi watu wenyewe, mazingira waliokuja nayo hawataki mawaidha pale, kupewa nasaha hawataki. Unakuta mtu kaoa hajui haki za mke, kaolewa hajui haki za mume. Ndio maisha tulionao sasa hivi. Itakuwaje? Tutakuwa na kizazi cha namna gani? Ndio hii inakuwa shabalabaka la hakuna adabu, hakuna insafu, hakuna nini. Mefika pale haraka haraka tu, shekhe, tumekuja sisi kila kitu tumekamilisha, kila kitu tumeweka tayari. Unasikia bwana? Sasa kitu ambacho unatakiwa wewe shekhe uwe shahidi hapa na nini na kuangalia tunataka kile kitabu na nini.
Mama, lakini sasa kule mjini mambo mengine tofauti.
Basi inshallah taala shekhe, kazi kwako. Sisi hatuna muda mwingi sana, gari tumekodi pale nje.
Hamisi anahitajiwa na wenzake nyuma ya msikiti upande wa kina mama.
Sasa huyo msimamizi wa hiyo ndoa ana nafasi ya kutoa nasaha.
Bimoza Hamisi, onana na ndugu zako upande nyuma ya kina mama. Muda huu anatafutana kwa sababu ni muda wa kwenda nyumbani.
Tumeshapima ukimwi, tumeshapima tayari.
Kuna mtoto Yusra yupo katika mkungu akachukuliwe na mzazi wake.
Hiyo ile wanasema Al-Fatiha. Bwana mpe mkono huyu.
Mtoto Yusra yuko katika mkungu akachukuliwe.
Mashahidi nani? Huyu na huyu, waandike huku pembeni. Basi alhamdulillah rabbil alamin nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa uzawijuka lama amara Allah. Naam. Tena basi angalia. Angalia. Tuna kazi ya kufanya, kazi ya kufanya kazi ya dini mabwana, kuyarekebisha baadhi ya mambo magumu. Usione familia zetu hizi zimekaa upande upande hivi, misingi yake mibovu. Usione mtu anakwenda msikitini hivi na tasbih kaweka, lakini misingi ya kwake yeye mwenyewe nyumbani kwake. Zitakuja ijtimai zingine amiliali, itakuwa ni kusimamishana hapa, sio kupeana mawaidha. Unamsimamisha mtu, wewe bwana, toka ijtimai ile mpaka hii, wewe umeelewa nini, umejifunza nini na umefanya nini na wewe?
Iwe namna hiyo. Wanafanya mara moja hapo wanamaliza, alhamdulillah rabbil alamin, Allahumma salli ala tabaina wa alhamdulillah, wanaondoka. Usiku wana sehemu ya kwenda kwenye ukumbi, umeandaliwa ukumbi maalum, bwana harusi na bi harusi wanaweka kule. Sasa wanapita watu wanampa mikono marafiki na nini, wengine waliosoma nao class moja, anasema umeolewa kweli? Unaona?
Uliona huyu?
Umeolewa kwa huyu jamaa. Jamani, mimi nasema hivi, yanafanyika Uswahilini, na Uswahilini ndio kwa Waislamu ambao majina yao ni Waislamu, lakini ndio yanafanyika, ndio maisha yaliyopo sasa. Haya, atarekebisha nani? Anatengeneza nani? Ndio hapo sasa hawa ukimwambia kuswali, anaswali kwa mpango wake. Ndio hiyo jawabu. Tuko kwa Abdullah bin Mas'ud, kapewa jibu hili na Mtume sallallahu alaihi wasallam, as-salatu ala waqtiha. Sasa yule bwana Abdullah bin Mas'ud hakutosheka tena, akamuuliza Mtume, kisha kazi gani nyingine nikifanya Mungu atafurahi? Kuna mambo mengi watu wamefeli, wamefeli, tumefeli. Pamoja na kwenda hija na kusali na kujenga misikiti, tumefeli. Mtume akamwambia, kazi nyingine ukiifanya duniani katika maisha yako inamfurahisha Allah, albirru walidain, watendee wema wazazi wako. Hatuna wangapi wanaojua kama hiyo ni ibada? Wangapi wanaojua kama hiyo ni ibada? Albirru walidain. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Kwenye tauhidi Mwenyezi Mungu hataki kuchanganywa na kitu, lakini kuna atfi pale, wa bil walidaini ihsana. Wangapi ibada hii imetupita hivi hivi, na ndio naona mambo yanatuharibikia. Una ofisi, ofisi inakuwa na maruweruwe, unaanza kuwa mshirikina, kumbe umeharibu mambo wewe. Baba yako ana mfundo, mama yako ana mfundo, hana raha na wewe unavyoishi na baba yako na mama yako, muamala huna mzuri. Kweli unaswali, kweli hija ulienda, lakini baba yako na mama yako, mawasiliano yako wewe na wao yako namna gani? Ndio hiyo Abdullah bin Mas'ud aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, albirru walidain, kazi nyingine ukifanya duniani inampa raha Mungu na Mungu anafurahi mbele yake, ni kazi ya kuwatendea wema wazazi wawili. Watu wengine wamekuwa wajanja, umepata degree uko mjini, mama yako baba yako wako kijijini, hutaki tena wakutembelee. Wakija kukutembelea waje kwa appointment ya kwako wewe mwenyewe. Unaona mambo yalivyo? Nasema mama, mimi kule inakuwa busy mamangu. Sasa sio mambo ya kuja tu. Mwanangu mimi nataka nije nikuone, nione wajuhu zangu. Sawa mama, lakini sasa kule mjini mambo mengine tofauti na huku kijijini nyinyi. Hayo maneno unawezaje kuyasema hivyo? Wewe kumbuke huyu mama alivyokuwa amekubeba wewe. Kwanza umekuja kwa njia ya hatari, ya hatari. Tulikuwa tunazungumzia maji hapa. Hapa maji yakhruju min baini sulbi, sio kama haya, sio kama haya. Na ndio unatakiwa wewe unapotaka kufanya makurumbunju, yani mambo yako kujidaidai kwenye ardhi hii, unajisikia kwa sababu na hiki, kwa sababu na kile. Hey, kabla kwanza fanya murakaba, fanya muhasaba, wewe nani, material gani, unatokana asili gani? Khuliqa min ma'in dafiqin, wewe ni kutokamana na maji, maji ambayo yanatoka kwa mpango, sio trua. Yakhruju min baini sulbi, kwenye uti wa mgongo kuna mfupa una wembamba wake afadhali ya sindano, ndio maji yanapita mle. Sasa kupita kwake yanakuja kwa mafungu, na yanapotoka haya maji, wallahi wewe unaweza ukafa kwa jinsi ya maji yanavyotoka. Akili huwa zinarufai, unaweza ukasema maneno ya hata hayaeleweki yale maji yanapotoka. Sichekeshi, na waeleza ndivyo ilivyo, ndivyo sivyo.
Wewe maji yale yanaweza kukufanya wakati yanatoka ukaweka mikataba ambayo hutaitekeleza. Unamwambia mtu nitakununulia ndege, wewe nitakununulia ndege, wewe mke wangu, kila kitu utachukua kwangu, na huna baskeli, huna redio, huna nini, lakini utaahidi wewe. Sasa haya, baada ya kumaliza kama alikuja Mtume anasema hivi, tone moja linapochukua nguvu katika mwili wako ni sawasawa na mtu kukimbia mita 70 kwa ghafla, alafu ukasimama, angalia unavyohema. Ndio tone moja hilo. Sasa wewe umekuja kwa njia hiyo, alafu madaktari mlioko hapa sikilizeni, haya maji haya yakhruju min baini sulbi, kwenye uti wa mgongo, mfupa wa uti wa mgongo, wa taraib, kwa mwanamke kuna mishipa miembamba iko huku. Yale maji yanachujwa kutoka kwenye hichi kifua cha mwanamke pembeni, kwenye ile mishipa midogo midogo, na kwa mwanaume kutoka hapa. Yanakamle. Sasa twende kwa daktari bingwa ambaye ni bingwa wa mambo ya uzazi, mkimpelekea mwambie bwana, hebu tuambie huyu mwanamke ana nini humu? Ana nini? Atasemaje? Of course, kuna, I think naona kuna kitu hawezi kufasiri. Hawezi. Huyo daktari atakuja kusema baada ya miezi 4 na siku 10 ndio limevishwa roho. Yale yameundwa kutoka kwenye damu, nyama, kutoka nyama, mifupa, alama, halafu ndio inatiwa roho, linaanza kucheza. Sasa tukimpelekea bwana mkuu anasema nenda kwenye ultrasound pale, na miliari umefanya vizuri leo kumwomba mheshimiwa, na hilo limepita inshallah kwa rehema za Mwenyezi Mungu. Na kesho Jumapili, kwa ruhusa yako amiri, tutafanya dua maalum kuiombea nchi hii na kuwarehemu ndugu zetu waliotangulia, wazee wetu, mashehe zetu na mujahidina fi sabilillahi. Kuna wazee wa Mombasa wameondoka kwa mtawaliati, hata juzi wamekufa wengine. Na hapa pia kina mzee Marashidi, kina Sheikh Hamisi,
Kwa mkoa wa Bwana Vuai.
kuna nani wa Kombo, unasikia bwana, haya tutayafanya. Sasa baada ya siku 10, ya baada ya miezi 4 na siku 10 ndiyo linaanza kutwist namna hii, anapelekwa kwenye ultrasound, ndio anaangalia, ndio anakuja sasa bwana mkubwa anasema, mama usibebe mizigo mizito, samahani, wewe usile mayai, usile mayai, acha kufanya hivi, acha kufanya hivi. Hivi ndivyo kwa mama ndio anajua tafsiri yake, wala sio baba yako. Mwanangu anataka ziwa, ukipewa unaanza kurusharusha miguu juu, unapoa, unaendelea. Mama anajua mwanangu tumbo linamtumbua, sasa atakunywaje kidonge huyu? Na huyu ana siku 5, huyu atafanyaje? Hafai kupewa kidonge huyu. Mama anakwenda anatafuta mizizi, anatafuta mizizi kwa mama wenzake, anakuja anatafuna. Akitafuna hivi anautafuta mdomo wako wewe. Sikiliza nyewe ambao msio waheshimu wazee wenu, wazazi, mmejifanya wajanja kwa sababu una PhD huko mjini. Umeona? Mama anatafuta mdomo wako ulipo, alafu anatafuna, anakutemea, yeye anakutanisha na mdomo wako, anakutemea, unameza, alafu anaweka ziwa lake tena, inaingia dawa, wewe uchafu unatoka. Mama anakula katikati ya watu, anakula, wewe tayari umejisaidia. Watu wanasema mama fulani toka basi pembeni, nenda ukamsafishe mwanao huko. Mama anaondoka, ya hapati kinyaa. Hawa wamepata kinyaa, wewe umejisaidia, uko hapa katika mahadi, katika matambara. Mama anakubeba na tonge la ugali mkononi, yeye analipeleka tonge lile, anaona ni sawa tu, anakurekebisha huko, anakurekebisha, anakusuuza, anakupaka vizuri, anakuwekea poda, unakaa vizuri, alafu anakupaziwa. Mama anarudi, anaendelea kwenda kula tena. Wewe Akiendelea kulia, mama ananyanyuka, hataki kula, mama anakana hivi, baba kalala usingizi, wewe anazunguka hivi, anazunguka hivi. Ndio huyo utakuja kumpangia wewe namna ya kuonana na wako humu. Huo umesoma dini, hukusoma dini, lakini ujanja wetu ndio tumefeli kwa hilo. Kwa hiyo Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anhu aliambiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kazi nyingine yenye kufurahisha mbele ya Allah, albirru walidaini, wafanyie wema wazazi wako. Kisha akasema thumma ayu, kisha kazi gani nyingine? Akamwambia aljihadu fi sabilillah. Sasa ishughulikie dini ya Allah. Mabwana, tuko tayari kuisimamia dini? Hebu tunyoshe mkono sasa, wale wako tayari. Tusemeni insha Allah. Sio kwa hivyo, sio kwa hivyo. Tusemeni insha Allah kwamba tutasimamia dini kwa mali zetu, kwa nafsi zetu, kwa nafasi tulizopewa. Kila mmoja wetu kwa nafasi yake aliyopewa asimamie Uislamu. Sasa mimi ombi langu na tashkili yangu, nani ataweza sasa, kama umeelewa nukta yangu, atakayeweza kwenda nyumbani kwake sasa kukalisha familia yake, kuanza kuihubiri na kuiweka sawa ikae Kiislamu, nani ambaye atakuwa tayari kufanya hivyo? Nyosha. Shusha mikono hii mikono inapanda kwa tahadhari tahadhari. Kuna mwingine anafanya hivyo alafu anashusha. Na waona shusha, anaona bwana, sikiliza, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iya, kila mmoja ni mchunga na kila mtu ataulizwa kwa kila alichokichunga. Mabwana, sawa? Hiyo ndio maana ya tablighi. Kwa hiyo tunatoka Kidoti hapa, kila mmoja akaishughulikie familia yake yeye mwenyewe. Kuna falsafa ya jeshi, jeshini, kama mko usiku, mko mnakwenda katika infantry, utakufa. Maana unamulika hivi wewe una usiku unaangalia adui, kumbe adui mikro yuko hapa, unastukia anakuchoma. Inatakiwa hivi tochi yako unapoitoa unaanzia hapa. Ndio unaanzia hapa, isije kawa kuna kitu kimeshakuja hapa, adui ameshafika hapa, wewe umekazana kule huku na nyongo. Sasa ina maana yangu kusema hivi ni kwamba bwana, kila mmoja aanzie kwake, kila mmoja aanzie kwake. Na hii kazi sio ya hao maamiri, ya kila Muislamu. Hii kazi sio ya maamiri, ni kazi ya kila Muislamu aifanye. Anzia kwako sasa nyumbani. Ndio hiyo. Si tumeelewana? Tuko tayari? Wangapi? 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 Sasa ni hivi, kesho inshallah Sheikh Mzee kwa fadhili zake Allah na kwa rehema zake Mungu, nimwambia Miliali tutakuwa na dua maalum. Hiyo dua maalum ni kuwarhamu ndugu zetu, wazee wetu na jamaa zetu waliotangulia katika wazee, ndani ya mkao huu, na pia nchi ambayo tuliopo tunafanya ijtimai, Mwenyezi Mungu aiondolee shari na misukosuko yote iondoke. Alafu na kubwa zaidi, katika hiyo dua maalum tutafanya dua kumwambia Mwenyezi Mungu hii COVID-19 Mungu aisafirishe iondoke, kwa sababu ugonjwa huu ndugu zangu umeleta fitina duniani. Huu ugonjwa umeporomosha mambo mengi, tena sio sisi watu wa nchi wa ulimwengu wa tatu, ulimwengu wa kwanza wamepata shida kwa ugonjwa huu, mbali ya kupoteza nafsi za watu, lakini pia uchumi umeyumba wa ulimwengu mzima. Tumwombe Allah, tumwombe Mungu. Rais jana hapa alipokuwa anazungumza alisema upo, msijiachie. Hakusema neno kama hilo? Basi sasa tumwombe Mwenyezi Mungu, tumwombe Allah.